Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Diva the Boss pamoja na Kalima Story. Diva the Boss bana, kuna kipindi cha nyuma kabla hajaingia Wasafi alikuwa anamsifia sana Diamond, alikuwa anamsifia Harmonize, sorry, alikuwa anamsifia sana Harmonize na kusema kwamba yeye ndo msanii mkubwa, yeye ndo kila kitu, yani unajua zile kwa sasa hivi ndo time yake, amesha take over. Hao ma legend wakae kwa kutulia, akimaanisha kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba wakae kwa kutulia, na sasa hivi game ipo kwa Harmonize. Alikuwa anaongea mambo mengi sana akiwa anamsifia hadi nafikia point anasema kwamba Harmonize kwa kweli kwangu mimi kwa sasa hivi ni kama role model wangu, anashauri mambo mengi ya kibiashara, anashauri mambo mengi sana, niishije, nifanye nini, unajua zile. Lakini mwisho wa siku ghafla tukuja kushangaa ule ushikaji uliisha. Akawa anamsifia Diamond Platnumz, akawa anamsifia huko na huko, akawa anamwandika, akaanza kuandika page yake kwenye page yake Instagram, akawa anamwandika Harmonize kwa vitu ambavyo sio vizuri, akawa anamchafua by the way. Watu wakashangaa kuna nini tena, mbona huyu ghafla, wakati juzi kati alikuwa anamsifia sana Harmonize, akasema kwamba ndo msanii sasa hivi mkubwa wa Tanzania, ndo msanii pekee ambaye anatakiwa aangaliwe kwa jicho la tatu. Hao wengine washabaki ni ma legend akina Diamond, kina Alikiba, hawana mchongo wote. Watu wakawa wanashtuka sana. Sasa Kalima Story amekuja kuchukua interview moja ya Diva the Boss ambayo ilifanya, ilikuwa ni mwaka huu mwanzoni au mwaka jana mwishoni. Akawa anasema kwamba Harmonize ndo msanii mkubwa. Na akaja kusema kwamba na kuandika Kalima Story ujumbe akisema kwamba asante sana Diva the Boss kwa sababu umetambua huyu ndo msanii mkubwa. Diva akaja akamwambia hakuna kitu kama hicho, na akampinga na akaandika ujumbe dongo jingine kwenda kwa msanii Harmonize. Kalima Story alikuja kuposti hiyo interview ambayo alikuwa anaelezea Diva akielezea kwamba Harmonize ndio msanii mkubwa, na kuja kuandika kwamba Diva the Boss popote ulipo anaomba kunywa chochote na kuja kulipia. Alafu akacheka sana kwa sababu umeongea ukweli, hata kama ni ya zamani, lakini ukweli unaishi. Mkiona nimechagua upande sibahatishi wazee, naomba mpishe njia, muda wenu umeisha. Malegend hata ufanyaje, Malegend hata ufanyeje hawamtaweza kumshusha Harmonize. Pisha njia, ameshaingia mwenye mziki wake, boss wa mziki kashaingia, muacheni watoto kina Harmonize. Ulikuwa ni ujumbe wa Kalima Story. Diva akaja kumwambia kwamba saa hii mwambie akauze mitumba, kashaishiwa, mziki hauwezi. Diva anamwambia Harmonize, anamwambia Kalima Story, kamwambie sasa hivi huyo msanii wako akauze mitumba, mziki hauwezi, kaishiwa. Akaendelea kuongeza Diva akasema kwamba yani promo kwamba yani, lakini promo hiyo unayoongelea Kalima Story ni ya zamani sana. Diva akaendelea kusema kwamba yani promo zishaisha kabisa, imebaki story, mwambie akauze mitumba sasa. Kalima Story, interview za zamani hizo, hata nilikuwa sijahama radio, niko bado niko Clouds. Mwenyewe anajua mwenye mziki ni nani, akaeka kutulia. Kalima Story, we bakia huko huko, mi nishatoka, niko zangu Wasafi. Wake ware twaluka Revos, Simba ndio mwenye nchi dada. Kaa kwa kutulia Kalima Story, mwambie huyo msanii wako akauze mitumba. Kwa hiyo Diva anakwambia Harmonize kauze mitumba, umeshaishiwa, huna soko, yani mziki umekushinda, yani asivi huwezi kuimba Diva. Lakini wanawake si watu wa kuamini. Wakati juzi kati alikuwa anamsifia na kusema kwamba ndo msanii mkubwa, ndo msanii sasa hivi, wale wengine ni ma legend, muziki hawawezi, si vitu kama nini nini, mambo ni mengi. Ndio maana nasema kwamba wanawake tuishi nao kwa akili sana. Kama ulikuwa unamsifia na Diamond kipindi hicho ulikuwa unampondea, sasa hivi Diamond umeanza kumsifia, umeanza kumpondea tena Harmonize. Harmonize ipo siku naye anafungua hata Konde Gang FM, anafungua Konde FM, anakuja kukuajiri, unaanza tena kumsifia Harmonize, unasahau tena kina Diamond. Kwa hiyo wanawake jamani, tuishi nao tu hivyo hivyo, lakini tumeagizwa na vitabu vitakatifu tuishi nao kwa akili sana. Na baada ya Diva kusema kwamba huyu ameshaishiwa akauze mitumba, naona hapa replies ni nyingi, comment ni nyingi sana. Sasa kwamba mwana umepaniki, unaogopa kutimuliwa Wasafi, wanakuvutia pumzi wakutimulie mbali. Anasema kwamba haha, ogopa sana teknolojia Diva. Wasema kwamba akili mavi wewe. Wasema kwamba Diva, akiba za maneno muhimu sana. Kwa hapo kipindi unaongea ulihisi kama vile hayatakuja kutokea. Sasa kama Sauti ya Taifa imesema mimi ni nani nipinge WCB for life. Nasema kwamba Diamond mwenyewe kachambwa na bibi huyu hatari sana, lakini sasa hivi eti ni mfanyakazi wake. Wasema kwamba Diva umepatwa na mhaho, unaogopa kufukuzwa kazi, sio? Nasema kwamba Diva hawa hawakubaliki bakulikibia. Jamani, wanatafuta vitu vya zamani kumlinganisha na Diamond. Hamu sasa hivi hawezi haya mambo. Wasema kwamba Diva umepata mhaho, ha. Kama ulikunya huwezi yarudisha mavi yako. Ulishaongea huyo ndo msanii mkubwa na wale wengine zilipendwa wakina Diamond na Alikiba. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Harmonize ndo msanii mkubwa kwa sababu wewe mwenyewe uliongea hayo mambo. Unasema kwamba fakti wape wape hao wenye ulikuwa unajua mziki ni wa Simba wasikuchoshe. Unasema kwamba Diva, ila ulisifia kitu cha ukweli, sema tu kwa sababu sasa hivi unamsifia Simba kisa tu ni bosi wako, lakini ulichokiongea kwenye interview hiyo ya kusema kwamba hao ni malegend na mziki sasa hivi Harmonize ndo take over, ulikuwa sahihi kabisa. Unasema kwamba imekuuma eh? Pole sana Diva the Boss. Unasema kwamba haha, ungejua tunavyomkubali huku kwetu usingetamka neno kama hilo eti akauze mitumba. Nasema kwamba Diva umepata muhao, utakufa mdomo wazi, maana wewe levo zako za kukurupuka tu kama Baba Levo tu. Wewe ni Ashabaraka ulichangamka tu kwenye tasnia. Nasema kwamba Diva, Diamond ameishiwa sasa hivi anaimba vinyimbo havieleweki, yani wewe jitetee tu usifukuzwe kazi, ila yeye mwenyewe anafahamu kuwa ni generation ya Konde Boy, ndio maana bado anampa kiki kwa kumkopi ili wote wawili waende trend. Ni kama vile ana take care, ana take chance kupitia Konde Boy. Kwa hiyo wewe mtetee tu, lakini huyo ni mbovu. Unasema kwamba usijione umefika bwege wewe, usijione umefika bwege wewe Diva the Boss. Ipo siku utatoka hapo pia utaanza kulandalanda mtaani. Unasema kwamba njaa inakusumbua mpuzi wewe Diva. Kwa hiyo leo hii unamkana kwamba Harmonize sio msanii mkubwa. Unasema kwamba hapa umeongea kwa wasiwasi wa kufukuzwa kazi. Mkiongea muwe mnabakiza maneno ya kesho. Kuna interviews nyingi sana ulizomwongea Diamond na kusema kwamba ameshazidiwa kila kitu, lakini leo hii unajisafisha ili usifukuzwe kazi. Unasema kwamba kumbe ukihama redio ukweli unabadilika, sio? Tuambie, wakati unasema haya ulikuwa unamuelewa, ulikuwa umuelewi? Sisi ndio tunachokitaka hicho kitu. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenda kwa Diva baada ya kusema kwamba Harmonize kaishiwa, sasa hivi nitakuwa akauze mitumba, aende huko vijijini Chitoholi huko akauze mitumba na sio kufanya kazi ya mziki. Mziki hauwezi. Diva anasema mziki upo Wasafi, Wasafi.